Kwa majina naitwa William Emmanuel Kaogera, ila jina langu la sanaa naitwa Jemedari. Ya, na naweza kusema niliitwa Jemedari kwani jina ambalo mwenyewe nilianza kulisapoti mimi kama mimi Jemedari, na pia nikafuatilia Jemedari ni mtu aina gani, kuja kuchunguza, kumbe Jemedari ni mtu aliongoza kikosi cha jeshi na kikapata ushindi. Nami naamini mambo mengi ambayo naongoza kweli yanafanikiwa. Mimi brand yangu naweza nikasema ni ya Jemedari. Jemedari ndio kitu ambacho kimebeba brand yangu. Popote pale ukienda ukamuulizia Jemedari, rahisi kulipata, kwa maana Jemedari imefunika mpaka jina langu halisia, na ndio maana mara nyingi huwa napenda kuzungumza na watu wengi sana. Lolote likinikuta mimi, kama unaona jina langu ni kazi kulijua, waambie Jemedari, kuna moja mbili tatu. Hata mtoto mdogo atakwambia naam, Jemedari huyu. Sanaa nimeanza toka 2007. Ya, mafanikio niliyopata ni mafanikio ya kuonekana, ni mafanikio makubwa. Unajua mafanikio sio mpaka umiliki kitu, ila vipo vitu unavyomiliki na vipo vitu vingine vinavyoonekana kwa watu. Leo hii nimekuwa kama daraja la kunyanyua vipaji vya wasanii wengi sana. Pia niseme mafanikio, unapokuwa unamshika mtu fulani ambaye alikuwa anahangaika kupata nafasi kama hii hapo, unamshika unamweka. Pia nimetenza platform mbali na watu mbalimbali sana. Mara ukija kuongelea Jemedari, naweza nikaenda mkoani kakutana na huyu na huyu, mwingine akakaa sawa, ndio nikajikuta nimeenda sehemu fulani. Mazingira yote panapokwenda najikuta sina kigeni wala sina ugeni, ni sehemu ya mafanikio. Na mafanikio ya kuonekana mpaka sasa hivi nimebahatika kupata mji, nina mji japokuwa kuna mambo madogo madogo na yakamilisha yakae sawa, mambo ya upangaji kidogo tunapunguza. Unajua kuna leo kuna kesho, unakutana na watoto wakuuliza, baba poa, ulituandaa mazingira gani? Oh, si nini mimi nawasomesha. Unamsomesha mtoto bila sema kumhifadhi ni kitu ambacho hakipo, vitu kama hivi hapo. Watu ambao wananiinspire katika filamu, wa kwanza kabisa nisimumunye macho wala nisipapase maneno, mi namkubali JB. JB namkubali sana. Kivipi namkubali JB? JB ni mtu ambaye anacheza kwanza, anajiamini, niweze kumconvince mtu yoyote, hata kama ambaye kuna la kwako pembeni, lakini vile anavyocheza rahisi kumkubali na kuelewa. Kwa mkoa wa Mara namshukuru Mungu, sanaa imenifahamisha na karibia 90% ya watu wa mkoa wa Mara na imenikutanisha na watu mbalimbali. Mimi hakuna kiongozi ambaye naweza nikaenda kiongozi wa serikali tukashindwa kufahamiana, na pengine naweza nikasema namshukuru pia Mungu zaidi, kazi zangu zinapokelewa vizuri, mapokeo chanya, na hata nikichelewa kutoa kazi watu wataniuliza, kaka vipi Jemedari, vipi kazi, tulia sana. Japo watulieni, mambo yanakuja. Toka nimekuja Musoma mpaka leo hii najivunia, ni sio ni hata haja ya kutamani kuondoka, na jinsi niko nyumbani tena, niko nyumbani vizuri kabisa kabisa. Watu wakarimu, tofauti nilivyokuwa nikisikia kabla sijaja, lakini nimekuja mimi najiona tofauti, na ndio maana nawaahidi watu wa mkoa wa Mara, hata nitakutaka kufanya maamuzi magumu sasa nikafanya hapa hapa. Okay, Jemedari ni mzao wa mkoa wa Singida. Kaka, mimi ni Mtanzania, sawa, na mimi popote ni nyumbani, kule ni mimi nimezaliwa, na yaweza nikasema kule yaweza nikawa mgeni zaidi kuliko ninavyokuwa sehemu zingine huko, na ndio maana mara nyingi mimi popote napoenda sinaga ugeni. Msanii ana ugeni sehemu yote ile, kokote akienda yeye ni nyumbani. Na wewe niko Mara, niko nyumbani, nikienda Tabora niko nyumbani, nimeenda Morogoro niko nyumbani. Mimi ni Mtanzania, nina alama ya ndui pia Kila kinachostahili kwa Mtanzania ninacho. Kwa sina limit ya kwenda popote pale. Ni media ambayo inapambana kutaka kufanya vitu vikubwa. Sema kuna baadhi ya changamoto moja mbili tatu, unajua kuna baadhi ya watu wanashindwa kuthamini vya kwao, lakini mimi ninachokitambua ni media ambayo kwa kweli inafanya kazi, inapambana kiukweli, inajitafuta, unajua, na imejitafuta, imejikamilisha mpaka hapo ilipo, si ndio hivyo? Leo na kesho, kesho kutwa, mimi na imani na hii media, sawa. Ni media ambayo inafanya kazi zilizonyooka, media ambayo inafanya kazi kubwa. Kwa hiyo tuwape support pia, nao watupe support. Sio sisi tunatoa support afu wanashindwa kutusupport. Tunasapotiana ili maisha yasogee, tunatakiwa tusapotiane. Kauli yangu ni moja kutoka mwanzo. Changamoto za katika maisha ya sanaa. Sanaa ina changamoto nyingi mpaka kufikia Mtanzania kukukubali na kuamini. Kuna mengi utapitia. Kuna ambao watakuona wewe kama kibaka, kuna ambao watakuona wewe kama umeingia kwenye kundi la wahuni, kuna ambao watakuona umeingia kwenye kundi la wanaopoteza muda, ila hawajui. Mimi naongea kauli moja siku zote, sanaa sio uhuni, ila muhuni ni msanii. Ni msanii ni mtu ambaye kaingia kwenye sanaa. Sanaa mnaisingizia kwa mambo mengi sana. Sanaa yenyewe kazi yake ni kuelimisha madhara ya matokeo ya uhuni. Sanaa ni kitu ambacho kinaelezea na kuelimisha juu ya matukio yale yasiyostahili katika jamii mbalimbali. Ni maisha gani matoka tuyaishi, tutakuwa tufanye nini hivyo. Kwa changamoto zingine ambazo nimekutana nazo kwa kweli ni ngumu. Nimekutana changamoto nyingi sana. Unajikuta yaweza unafanya kitu mtu kukuamini kilichokifanya ni kazi. Na huu mfumo nimeuona sio kwa Musoma peke yake, nikajua kwa ni mfumo wa nchi yetu. Leo hii mtu yote anasapotiwa kwa kile alichokifanya ambacho kimeonyesha mafanikio, ila kama hakijaonyesha mafanikio ni ngumu watu kukusapoti. Kwa inaonyesha nini? Tupambane kwanza sisi, kile unachokifanya wewe kipambanie, kionyeshe mafanikio, walau njia mafanikio. Hapo utapata sapoti kwa watu mbalimbali. Ushauri wangu kwa vijana wanaojitafuta katika filamu, usikate tamaa, usije ukaumizwa au ukayumbishwa na yale maneno yanayokusikia, mara ukaambiwa umeingia kwenye kundi la wahuni ukakata tamaa. Kubali kufundishika, kubali kujifunza kadri kunapokucha. Ndugu yangu, sanaa inabadilika kila kunapokucha. Sanaa ya miaka ya 90 tofauti na sanaa ya leo. La kwanza hilo. Wewe unaipenda kujiunga kuingia katika tasnia hii ya sanaa, kubali kufundishika. Usikubali kupelekwa vile mtu atakupeleka. Mtu anakufundisha vitu vya msingi, fundishika. Kubali, yani lainisha ubongo wako, usifanye akili yako kwa mafuta, jua likiwaka inayayuka. Na kingine ninachopenda kuwashauri vijana mnaotaka kuingia au mnaoingia, acheni dharau. Naingia kwenye sanaa. Sanaa sio chumvi unaweka kwenye mboga hapo inashika unakula. Kuna kuwaso. Usiogope changamoto katika mafanikio. Hiyo ndio njia ya mafanikio. Ninachopenda kuiambia serikali pia, wasiwatupe sana wasanii tena wadogo. Tupeane sapoti. Serikali ni yetu, sisi ni wa serikali. Pasipo sisi bado hajawa serikali, pasipo wao bado hatujawa sisi raia. Tupeane sapoti. Mimi ninachokiongelea sana wewe ni sapoti. Namshukuru Mungu, serikali ya Mama Samia ina sapoti sana jitihada za wasanii sana sana, na naomba kwa kweli tuzidi kuendelea hivyo, na sisi pia tunaosapotiwa tuoneshe nia na sapoti tunayoipata. Mimi nawashukuru sana kwa kuweza kufika hapa, kuweza kufanya mazungumzo haya tuliyozungumza, na imani yoyote anaweza atakayeweza kusikia kuna kitu atajifunza.